Hali ya kawaida tu, wana pointi 10 katika michezo 17 waliocheza. Mimi nimeingia raundi ya pili, nimekuta hali ya timu haiko vizuri. Kwanza kabisa nilikuta hakuna discipline katika timu, yani kwa maana nidhamu. Lakini mimi nimejaribu kutengeneza nidhamu, lakini pia pili nikawakuta kiufundi wako chini, na tatu nikakuta pia stamina yao haiko vizuri. Nimejaribu kutengeneza hivyo vitu, kuviingiza kwa wakati tofauti kidogo kidogo mpaka vimeanza kukubali. Lakini pia nasema hata hivyo najaribu kuwapongeza wadau na washabiki wote wa mkoa wa Ruvuma kwa kuisupport timu yao mpaka time ya mwisho, na naomba waongeze nguvu katika mchezo wetu unaofuata wiki ijayo dhidi ya Mbeya City kwa sababu ni muhimu. Hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimekwenda kuvikuta na kuvihamasisha. Ligi ilikuwa nzuri, sio mbaya sana, ilikuwa nzuri pamoja na kwamba tuna matatizo katika timu zetu ndogo tofauti na wenzetu hao wenye matimu makubwa makubwa. Sisi shida yetu kubwa, hali ambayo tumekutana nayo ni changamoto kwamba kwanza wadhamini kama hivi unasikia hamna. Unapata tabu. Mfano leo tumepata taarifa tunatakiwa tukacheze Kyela, mechi yetu ambayo tayari tulishapanga taratibu na tulishaandaa maandalizi yetu kwamba game yetu tunaenda kuicheza Iringa. Lakini sasa inabidi tayari tuanze kusogea kwenda Mbeya kucheza na Mbeya City mchezo wetu. Kwa hiyo hizi ni changamoto za kubadilisha ratiba mara kwa mara. Hata mechi ya nilocheza nyuma dhidi ya Rans nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi vitu nafikiri ndio vinavyotusumbua kwenye nini, sisi kama walimu tunapanga ratiba na kuta ratiba inakwenda hivyo, haiendi sawa. Kwa hiyo nafikiri labda mwakani wanaweza wanaosimamia ili taasisi wanaweza karekebisha hayo mapungufu ambayo yapo. Lakini kwa upande wa timu yangu mimi nasema nashukuru Mungu, zipo changamoto za hapa na pale, lakini huwezi kulaumu kutokana na hali ya uchumi ilivyo. Mimi nimejiandaa vizuri, nimefanya maandalizi yote kwa sababu sina muda wa mazoezi. Wachezaji wangu wako tayari kwa ajili ya mechi 3 au 2. Na maana mimi leo naondoka, napumzika, kesho nasafiri naenda zangu Mbeya. Mipango mikubwa ni kuhakikisha napata point 3 ili nipate 37. Kwa hiyo 47. Nikifika 47 nafikiri nitakuwa salama zaidi, na bado nahitaji nishinde. Kwa hiyo naamini Mbeya City ni timu nzuri, timu ngumu, timu imara, lakini kutokana na jinsi nitakavyoandaa wachezaji wangu na jinsi tulivyojiandaa kiujumla kama timu nzima, na imani tunaweza tukapata matokeo. Mungu atasaidia. Kama ikitokea bahati mbaya nikapoteza, okay, nimefight na tumefight, tuko katika hali nzuri, naamini kabisa nitajiandaa vizuri kabisa tena vilivyo katika playoff kuhakikisha kwamba narudisha timu yangu katika Premier.